Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, unaambiwa mambo yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wa Harmonize kwenda kwa 20%. Tunajua mchango mkubwa wa 20% katika mziki wa Bongo Flava ni upi. Wacha hii habari ambayo nimekuletea hapa niweze kuizungumzia kwa heshima na taadhima, kwa sababu ni jambo kubwa sana ambalo Harmonize ameweza kulifanya na naweza nikasema Harmonize ameweza kuliamua. Tafadhali sana waweza tu kuungana nami kuanzia mwanzo kama ambavyo umeweza kuungana nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa. Lakini kikubwa tafadhali tusisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Pia waweza kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po__TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokedi Friend. Utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, issue kubwa ambayo ina trendi kwa sasa ni ya kumhusu Makonde Harmonize Jeshi, CEO wa Konde Gang, baada ya kuweza kufanya maamuzi mazito sana ambayo pengine wengine walikuwa hawajawahi kufikiria kabisa, lakini kutokana huruma, lakini pia heshima ambayo Harmonize aliyokuwa nayo, basi imekuwa ni jambo la faraja pia kwa upande mwingine wa msanii ambaye aliweza kushika hatamu ya watu, akili za watu, pia kuweza kushika hisia na fikra za watu kipindi hicho. Hapa namzungumzia 20% ambaye aliweza kutambulika vyema na nyimbo nyingi. Yani nikizungumzia msanii ambaye aliweza kufanya vizuri zaidi miaka fulani hivi, basi hutokosa kuweza kumzungumzia 20%, na ndiye msanii wa kwanza kuweza kuchukua tuzo za Kilimanjaro Awards, tuzo kama 5 hivi. Yani yeye ndo alifungua dimba la kuweza kuchukua tuzo nyingi kwa wasanii, lakini rekodi yake akaja kuvunjwa na Diamond Platinumz. Yote ya yote, yeye aliweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu ndo alikuwa wa kwanza. So ni moja ya heshima kubwa sana ambayo 20% aliweza kupata. Lakini pia tukimzungumzia 20% kwa ukubwa zaidi, naweza nikasema ni msanii wa kipekee sana ambaye ana vipaji vingi, kwa sababu tumeweza kuona katika movie yake ile ya asilimia 20, ni movie fulani hivi ambayo aliweza kufanya vizuri kabisa, ambayo alielezea maisha yake halisi ambayo aliweza kuyapitia, na ni movie ambayo aliweza kufanya vizuri na kwa ukubwa watu waliweza kuipokea. Na ndani ya movie ile pia kulikuwa na nyimbo zake. Kikweli alifanya kitu kikubwa sana, wonderful, amazing, na mambo akawa matamu sana kwa wakati ule kwa upande wa 20%. Sasa issue ni kwamba wasanii wa Kitanzania kuna ile hali ya ushirikiano kukosekana. So ni kama akadidimizwa 20% kwa kuweza kukalishwa chini kimya na kuweza kufunikwa kabisa asiweze kusikika, japo kulikuwa na stori za hapa na pale kwamba huenda ni kwa sababu ya Mani Water aliweza kuzingwana naye, na Mani Water kwa kipindi kile ndo alikuwa kama meneja wake. So 20% aliweza kuzingwana na Mani Water, mambo akawa sio mambo, hatimaye 20% hakuwa na kimbilio tena. So kila mmoja aliweza kuzungumza lake, mpaka wengine akasema kwamba amejiingiza katika madawa, wengine akazungumza masuala ya bangi na vitu kama hivyo hapo, lakini yote ya yote bado mtu anaishi na bado anafanya mziki. Sasa Harmonize ameweza kuonekana kuvutiwa sana na 20% na kuweza kuelezea hisia zake hadharani wazi kabisa. Ameweza kuonesha kile ambacho yeye ameweza kukifikiria. Tunajua kwamba Harmonize kwa sasa yuko nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kufanikisha zile tours ambazo aliweza kuzitangaza, lakini pia yale mambo mawili matatu ambayo yeye amekwenda huko kwa ajili ya kuweza kuyakamilisha, ikiwemo swala la album ya Old School kama sikosei. Sasa jana mida fulani hivi Harmonize alikuwa ameposti video fulani ikionyesha ni story status kwa Instagram. Aliweza kuonesha kwamba yuko studio lakini akiwa anasikiliza ngoma ya 20%. Yes, 20%. Na Harmonize hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya marafiki zake, mfano mzuri Jabulanti ambaye ndo kameramani wake, wakawa studio wana enjoy wana furahi, lakini Harmonize alionekana kusikiliza sana nyimbo za 20% kwa ukubwa zaidi, kwamba nyimbo za 20% asilimia kubwa zilikuwa zikiplayiwa pale. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize aliweza kuvizungumzia. Kwanza kabisa aliweza kuzungumza kwamba 20% ni msanii ambaye ameweza kumhamasisha na kuweza kufika pale ambapo yeye Harmonize ameweza kufika. Ni miongoni mwa role model naweza nikasema kwa jina ambalo limeweza kuzoeleka, lakini pia aliweza kuposti vipande mbalimbali vya nyimbo za 20% tofauti tofauti, Mama Neema, lakini pia Bongo, ile maisha ya Bongo aliweza kuposti clip ya video na feature. Aliweza kuzungumza mengi sana. Sasa katika nyimbo ya na feature 20% aliweza kuzungumzia kwamba akirudi Bongo basi lazima ataweza kufanya collaboration pamoja na 20%. Sasa hiyo yote imekuja kwa sababu tu the way ambavyo heshima, unajua ukiishi kwa heshima kwa upande wa tasnia ya mziki, na sio mziki pekee, kuna mengi sana, lakini nazungumzia mziki. Harmonize kwa heshima aliyokuwa nayo, nafasi kubwa aliyokuwa nayo, lakini bado ana respect wale ambao wamemtangulia, so ni kitu kikubwa sana. So yeye aliweza kuandika pia kwenye hiyo status, na pia aliweza ku capture YouTube channel ya 20% ambayo aliweza kuposti nyimbo ya maisha ya Bongo, and then Harmonize akajazia maneno akaandika, kama unataka kujua nilipotokea basi angalia hii video, kila utakachokiona ndo njia alizopita Konde Boy hadi kuja kuwa teacher na da, na ndiyo maana naitwa Jeshi. So ni nyimbo ile ya maisha ya Bongo, ona maisha ya Bongo anavyotisha. Ehe, sasa Harmonize amezungumza kwamba ukitaka kujua uhalisia maisha yake aliyopitia basi pitia ile video ya 20% maisha ya Bongo, utagundua vitu vingi sana. So Harmonize ameweza kufunguka hivyo, lakini pia ameweza kufungukia collaboration yake pamoja na 20%. So tusubirie kitachotokea, na ameweza kuzungumza kwamba akitua Bongo tu, yes, yani kwamba ile kutua Bongo ameandika, acha tu nikusomee kwa sababu kitu kipo kabisa hapa. Aweza kuandika hivi: siku nitakayo kanyaga ardhi ya Tanzania hata iwe usiku wa manane. I'm going studio with my brother 20 is a dream for me. Bana, hapa amezungumzia kwamba siku ambayo atatua Bongo, basi hata kama utakuwa ni usiku wa manane, saa 9, saa ngapi, lazima ataenda studio na 20% kama brother yake. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba 20% ni kama mtu wa ndoto zake, yani kwamba alishawahi kumfikiriaga. So ameweza kuzungumza mengi kwa heshima, pia ameweza kuzungumza hayo, lakini pia kwa nafasi yake ameweza kumzungumzia 20% kama msanii ambaye alishaweza kufanya vizuri na bado ana kipaji. That's why kuna kipande pia aliweza kuposti and then akaandika wenye vipaji ni mafukara afu matajiri ndo vile, yani au sio? Mambo ni mengi sana bana. Kwa wewe mfuatiliaji wa King Po TV, hebu tuangalie tunachanganuaje hili jambo eh? Unahisi kwamba huu ni wakati mzuri kwa 20% kuweza kurudisha mziki wake wa awali na kuweza kufanya vikubwa zaidi? Lakini pia una lipi la kuweza kumwambia Harmonize lolote lile, basi unaweza kumwambia hapo chini kwa maamuzi ya busara kabisa ya kuweza kusaidia wasanii ambao walimtangulia na wakapotea, lakini yeye anakuja kuwainua. Tumeweza kuona alimuinua Mr Nice kwenye video, lakini pia AT na wasanii wengi sana ambao Harmonize ameweza kuwapa ushirikiano wa kutosha kabisa. Una lipi la kuweza kuzungumzia? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha comment zako, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuweza kulike video hii hapa, kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Asante kwa kuwa nami kuanzia pale mwanzo mpaka sasa tumefika mwisho. Mungu akubariki sana, na hii ni King Po TV, the best quality.